Gilly Bonny Online TV.
Ikiwa ni bunge linaendelea jijini Dodoma, na leo ilikuwa ni uwasilishwaji wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na iliwasilishwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Kwa kuliongoza vyema kwa hekima na umahiri mkubwa. Nimpongeze pia Mussa Azzan Zungu, naibu spika na mbunge wa jimbo la Ilala, kwa namna anavyoendelea kukusaidia katika kushughulikia bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kadhalika napenda kumpongeza Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa kazi nzuri ya kuongoza muhimili wa mahakama. Kipekee General John Mkunda, Inspector General wa Polisi Camillus Wambura, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala, Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji John William Masunga, Mkurugenzi wa Usalama wa Taifa Saidi Hussein Masoro, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia Rushwa CP Salmu Hamdun na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Arestus James Lyimo. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza wanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Wakili Mkuu wa Serikali Boniface Najib. Mheshimiwa Spika, niwapongeze wenye viti Mheshimiwa Najma Giga, mbunge wa viti maalum, Mheshimiwa Daniel Sillo Baran, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, kwa kuchaguliwa kusaidia katika kuliongoza bunge. Mheshimiwa Spika, na washukuru mawaziri na naibu mawaziri, makatibu mkuu, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, wataalamu wa wizara, taasisi za serikali na binafsi kwa michango yao walioitoa ili kuweza kukamilisha bajeti hii. Na kipekee nimpongeze Chief Secretary kwa mchango wake wa kuongoza timu ya wataalamu. Kwa unyenyekevu mkubwa na washukuru viongozi na waumini wa dini zote kwa kuendelea kuliombea taifa letu. Aidha, naomba nitumie fursa hii kuwaomba viongozi na waumini wa dini zote kuendelea kumwombea rais wetu pamoja na viongozi wote na nchi yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia afya njema viongozi wetu na aendelee kuijalia amani nchi yetu na dhamira njema ya rais wetu iendelee kutamalaki. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, naibu waziri wa fedha na mipango, mbunge wa jimbo la Kojani, mbunge wa jimbo la Kojani, kwa ushirikiano wake anaonipatia katika kutekeleza majukumu. Hakika Mheshimiwa Chande ni naibu waziri wa viwango vya Wizara ya Fedha. Kipekee nimpongeze na kumshukuru Dr. Natwel Mamri Mwamba, katibu mkuu, daktari mbobezi wa masuala ya uchumi, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango na mlipaji mkuu wa serikali, naibu na katibu wakuu pamoja na timu yote ya wataalamu wa Wizara ya Fedha pamoja na taasisi zake. Kwa niaba ya serikali nitumie fursa hii kuwashukuru washirika wa maendeleo kwa ushirikiano wao mzuri. Wamekuwa chachu ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Washirika wote wa maendeleo katika mwaka wa fedha 2023, washirika wa maendeleo walioahidi kuchangia bajeti yetu ni pamoja na nchi wahisani Australia, Austria, Canada, China, Denmark, Finland, India, Ireland, Italia, Japani, Korea Kusini, Marekani, Norway, Poland, Sweden, Ubelgiji, Ufaransa, Uhispania, Uholanzi, Uingereza, Ujerumani na Uswisi. Aidha, mashirika ya kimataifa yaliyoahidi kuchangia ni pamoja na Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki za Kiarabu kwa Maendeleo ya Kiuchumi katika Afrika, Benki ya Uwekezaji wa Ulaya, Mfuko wa Abu Dhabi, Mfuko wa Kuwait, Mfuko wa Kimataifa kusaidia mapambano dhidi ya ukimwi, kifua kikuu, malaria, mfuko wa OPEC, maendeleo ya kimataifa, mfuko wa mazingira duniani, mfuko wa JRMA. Mheshimiwa Spika, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuzipongeza timu zetu za Yanga na Simba kwa kuwakilisha vyema katika michuano ya kimataifa. Wamefanya kazi kubwa. Aidha, kwa namna ya pekee nipongeze timu ya wananchi Yanga kwa kuweka historia ya kufika fainali za kombe la shirikisho Afrika.
Singida United Singida.
Ndugu zetu wa Simba walituwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa Afrika hadi kufika hatua ya robo fainali. Na Mheshimiwa Spika, dalili ya mvua, dalili ya mawingu ni mvua, dalili ya mvua ni mawingu. Simba wamefika nusu fainali, wametolewa kwa mikwaju ya penalti mara mbili. Hii inaonyesha siku si nyingi kombe la Afrika litakuja Tanzania. Kombe mojawapo litakuja Tanzania. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba kutambua mchango na hamasa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa motisha kwa timu zetu za michezo pale zilipofanya vizuri kimataifa. Tunatoa rai na kwa timu zingine kama Azam, Singida, Namungo na zenyewe zifanye vizuri katika muda unaokuja. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kuwasilisha hotuba hii. Mheshimiwa Spika, mimi wazazi wangu hamna hata mmoja anayejua kuandika jina langu wala jina lake. Kupata fursa ya kuwasilisha bajeti ya nchi ni ushuhuda mbele za Mungu. Nimshukuru sana Mungu kwa fursa hii, na kwa kipekee kabisa napenda kuishukuru familia yangu, mke wangu kipenzi Neema Mwigulu Nchemba na watoto wetu kwa kuendelea kunitia moyo. Najua yuko hapa juu kuniombea wakati ninapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yangu. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati wananchi wa jimbo la Iramba Magharibi kwa kuendelea kunipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yangu ya ubunge. Na washukuru wote kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa maelezo hayo, naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa wasilisho hili.